Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Aprili 18 mwaka 2017. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Wataalamu wa magonjwa yasiyoambukiza wanakutana jijini Geneva nchini Switzerland kujadili mikakati ya kukabiliana na magonjwa hayo. Katika mazungumzo na mwandishi wa MCL Matukio Siliakus Buguzi ambaye anahudhuria mkutano huo, Profesa David Molyneux amesema kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Profesa Molyneux pia ameitaka serikali na wadau wengine kuendelea na juhudi hizo ili kuhakikisha kuwa jamii zinakingwa dhidi ya magonjwa hayo ambayo yamekuwa hatari katika miaka ya hivi karibuni. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amelalamikia kitendo cha taasisi za umma kushindwa kutekeleza mapendekezo anayoyatoa. Katika ripoti ya hivi karibuni, CAG anabainisha kuwa taasisi nyingi hazijishughulishi kutekeleza kile anachokishauri. Ripoti hiyo ambayo iliwasilishwa bungeni wiki iliyopita inabainisha kuwa kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2016 ni asilimia 40 tu ya masuala yaliyotolewa mapendekezo ambayo yalitekelezwa. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, hali hiyo sio nzuri na huenda ikawa sababu ya hoja za ukaguzi kujirudia kila mwaka.
Kila tunapopewa mapendekezo tunakubaliana na serikali action plan, na ile action plan katibu mkuu wa wizara au mkurugenzi wa halmashauri ndiye anayetakiwa kuitekeleza. Pale ambapo mtu atashindwa kutekeleza action plan aliyoahidi mwenyewe, tutachoweza kufanya sisi ni kumkumbusha mamlaka yake ya uteuzi kwamba mtu huyu ameshindwa kufanya mapendekezo ambayo alikubali mwenyewe. Kwa hiyo tunashauri kwamba kazi imemshinda, aweze kupewa kazi nyingine. Lakini siamini kwamba umaarufu wa ofisi ya CAG unaendana na utekelezaji wa mapendekezo.
Wachukuzi wa mizigo mkoani Mtwara wamewaomba wafanyabiashara wa mazao ya nafaka kuzingatia vipimo sahihi vya ujazo wa magunia ili kulinda afya za wabebaji. Wamesema wafanyabiashara wengi wa mazao wana tabia ya kujaza magunia kupita ujazo rasmi na hivyo si tu kuwaibia wakulima bali pia kuwasababishia wao hatari kwenye afya zao. Aidha, wamedai kuwa malipo wanayopata ni kidogo sana ikilinganishwa na uzito mkubwa wa mizigo hiyo. Wamesema hulipwa ujira wa shilingi 500 tu kwa kubeba gunia kubwa linaloitwa lumbesa ambalo uzito wake unaweza kuwa maradufu ya kilo 100.
Kama kwenye serikali walisema kwamba maximum mzigo, kila mzigo uwe kiasi cha kilo 100, lakini wakulima wanavyotoa mzigo shambani wanazidisha kilo 100. Mzigo mwingine utakuta kilo 150, 160 unakuja kubeba huko. Lakini malipo yanaonekana yale yale ya shilingi 100, ya kilo 100. Yaani hamna wanavyoongeza kima cha juu kusema labda kama 150 labda tulipe kwa 700 au 800 au 1000. Lakini wakija hapa 150 ile ile wanataka tubebe kwa shilingi 500.
Na katika michezo, spika wa bunge Job Ndugai leo ametumia unazi wake wa Simba kuirushia Yanga vijembe kutokana na kutolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Namuunga mkono Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tukazanie mambo ya sanaa, maanake naelekea mpira wa miguu unatupa shida kidogo. Watu wamepoteana uwanjani bao 4, wakapoteana mjini, wanarudi mafungu mafungu. Namuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu vipi, anasema hata sielewi kinachoendelea.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa za kina, tafadhali usisite kununua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia tembelea kwenye mitandao yetu. Asanteni na jioni njema.